KASACO TV, we make it happen.
Wewe ndio umehusika pale kumteach.
Anayehusika.
Yaani ndio vile mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi ili uwe hivi.
Yeye ni mtu ambaye alikuwa anaangalia vitu ambavyo nafanya.
Mm.
Hata nikienda location, tunaenda wote, ananipelekea begi, mambo kama hayo.
Mm.
Mwisho wa siku nikakuwa namuingiza mbaadhi ya mateke fulani, cheza hapa.
Mm. Mm.
Ukiangalia video yake ya kwanza inaitwa Subutu.
Subutu. Mhm.
Ndo alicheza kamle.
Mm.
Basi mwisho wa siku nikasikia tu anaigiza anaigiza, mara anakuja kwangu, brother anatafuta kushuti sijui nini. Moja moja namsaidia saidia.
Unamsaidia. Mm.
Mpaka ilifikia hatua ya mimi kufanya naye collabo.
Mm.
Asali ya Nyoka, hizo zote ilikuwa ni kwa ajili ya kumpush.
Ya kumpush. Sawa, mbali na hiyo, kitu gani ambacho huwezi ukapenda aige kutoka kwako? Au tabia ambayo unaweza kusema sitaki mdogo wangu hii hapa aige?
Kutoka kwangu.
Eh,
Asiwe anapenda mademu.
mademu. Hivi kuna mshikaji fulani, kuna kauli yake ambayo nimesikia kwamba anakwambia mademu anarudisha sana sanaa nyuma.
Ni kweli.
Ni kweli? Eh, umejionea sasa hivi.
Ndio hivyo, wasio wanapenda mademu kwa sababu gani?
Mm.
Kuna ugonjwa na mambo mengine.
Mhm. Mm.
Aidha anaweza katia mimba ikasababisha yeye kisanaa asiendelee. Kwa hiyo akawa amefeli.
Sasa kwa nini? Kwani mimba ndo inafanya sanaa isiendelee?
Hivi unajua ni wasichana wangapi ambao wametiwa mamimba wamezaa na kwa sasa hawasikiki?
Eh.
Au wajui si wapo?
Naelewa hiyo.
Sasa.
Eh. Unajua
Sasa ukiangalia umri wake
Mm.
wadolesa unaweza kumchanganya.
Mm.
Kajikuta pa mimba, mzigo anapeleka wapi?
Mm.
Hajajipanga.
Hajajipanga.
Kama sio kukimbia.
Eh.
Ndio hivyo, atakia jikuta vitu vingine aje. Yaani majukumu tu ikamshinda na akajikuta kwenye sanaa.
Imemshinda.
Imemshinda, kwa atafute kwanza pesa, mambo mengine baadaye.
Baada. Ukipewa fursa ya kumzungumzia Kabambo, unamzungumzia kwa yapi?
Kabambo, fursa ya kumzungumzia.
Mm. Yaani ni umzungumzie Kabambo ni mtu wa aina gani?
Kabambo ni mtu ambaye cha kwanza jamaa ana hasira za kaibu.
Eh.
Yaani akikwambia kitu na iwe hivyo.
Eh.
Yaani ukipitisha tu kidogo.
Eh.
Jamaa anasikika.
Kabambo, hiyo ni kweli.
Ah, ananisingizia jamaa. Hapa
Unasikia?
akuwa muongo hapa.
Mimi naongea kwa sababu gani?
Ila sometime
Mm.
unakuta bwana kuna mtu unaweza kumwambia kitu. Unamwambia kabisa unaona hiki kitu kimenyoka kabisa, hii ni unyama.
Mm.
Unaona hiki kitu kabisa, unaona hiki kitu imenyoka kabisa, hii ni unyama hii.
Unyama hiyo.
Hii tukipiga inakuwa sawa. Sasa yeye anakuja kupiga, anapiga aje sasa kwa mfano wakati kitu ni unyama?
Kitu ni unyama. Hapo ndo kinakukera.
Sasa hapo na mimi namsingizia nini?
Unamkazia.
Nishakubali.
Ashakubali, ameshakubali. Inaonekana kwamba ashakubali.
Tofauti na hiyo, Kabambo ni mtu ambaye yuko serious sana na kazi, kuhusu mambo ya kazi.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye yupo serious sana. Mfano tunapata management.
Mhm.
Sisi ni wasanii. Wale management tunamwambia sisi tunataka 1 2 3, tunampa kama wazo. Alafu anapindisha pindisha mambo, anakuchana.
Anakuchana. Ndo Kabambo sasa mwenyewe.
Yaani anakuchana kabisa.
Eh.
Maana kipaji anayo yeye, sio wewe.
Kwa hiyo ni jambo ambalo anafanya, amuogopi mtu.
Yaani maana unakuta kuna mtu mwingine anaweza kwambia mimi nataka kusupport tufanye kazi.
Mm.
Kumbe yeye haipo serious. So wewe ukapata hata management nyingine ukaona nisimkosee huyu.
Mm.
Ukapoteza muda wako kwa kumsikiliza huyu. Kumbe huyu anakupotezea muda sana.
Ya, ni kweli.
Huenda ungempata huyu, huenda huyu alikuwa serious kama ushapiga hatua. Sasa huyu ambao unayetegemea, kumbe yeye ni wa mchongo tu.
Ni wa mchongo ya.
Mbona unakuta leo mnashuti video mbili.
Mm.
Ili tamtakia shuti sio leo wala kesho.
Wala kesho.
Sasa yeye anaangalia, akiangalia ni ujinga.
Unajua?
Anakuchana tu.
Unajua nikwambie kitu kinachosababisha mimi, unajua kinachosababisha mimi niwe nawaweka wazi watu au management, kwa sababu wengi sometimes huwaga mimi nahisi au nawaza kuna kuwa hivi.
Eh. Mhm.
Yaani mtu anakutafuta anataka viewers zake zipande kwenye account yake. Akiona zimepanda baadaye anakutema.
Sasa wewe unaangalia kuna wengine wamenitafuta nimewakataa kisa huyu ili niende sawa na yeye mambo yaende vizuri. Sasa mbona amekuja kuniangusha sasa hivi sasa? Yaani kama vile amekosa.
Yeah.
Sasa nikiona kama vile unataka kwenda hivi kona kona. Rafiki yangu huyu ndo ananijuaga, anapenda kunishauri, oya, tulia kwanza.
Yeah, too much.
Tulia, hebu acha kwanza hiki kitu, tulia acha. Kwa hiyo nikiona kwamba kweli kabisa hasira yangu ikipungua nasema kweli kabisa niache tu nitulie. Lakini sometimes waga mtu bwana ukiona anakuzingua, mwambie ukweli kuliko kukaa na kinyongo.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kukaa na kinyongo moyo wako unauma, hii unakaa unamsema sema, yeye unaweza kukuta hata huko alipo amejikwaa amedondoka, hajui shida inatokea wapi.
Unamsema, yeah.
Kwa hiyo ni bora umwambie ukweli ili moyo wako na wewe ukae vizuri.
Kumbe
Kwa hiyo mimi sometimes ndio maana napenda kuambia ukweli. Bwana wewe hapa unaboa kabisa, hapa unachofanya sio vizuri.
vitu yeah, tuwekane sawa.
Tuwekane sawa.
Hayo ni maisha ambayo yapo kwa kila mtu. Vitu vitatu ambavyo vinaweza kusababisha wewe na Nepa Nepa urafiki uishi. Lichi lichi, mimi nakuchana Nepa Nepa urafiki uishi.
Vitaje.
Vitu vitatu na kuuliza wewe Bambo.
Mimi kwa upande wangu mimi siona hata kitu. Labda anitishie hata kuniua. Bora urafiki mwanangu ila kwa kuwa mwanangu hivi kweli kabisa nikija nyumbani kwako na bunduki, wewe urafiki si utaisha?
Unakuja na nini?
Na bunduki ama anakuja na mpanga pale kwako.
Na bunduki sasa. Hapo sasa.
Si ni kufa na kupona. Wewe?
Ndio nakuuliza sasa wewe.
Mimi nimekuuliza.
Hapo
Ah, umeniuliza mimi?
Mimi nimekuuliza.
amekuuliza yeye.
Mimi nikija.
Wewe ukija kwangu. Yaani bwana hapo. Kwanza unakuwa unataka kuniua nini? Ila unakuwa sababu zako. Kwa hiyo nikiona hizo sababu mwanangu hazieleweki. Naona huyu mtu ananitishia kuniua, lakini baadaye nikichunguza nikijua kwamba labda ni mtu amechonganisha, namsamehe. Sidhani kama kwanza kuna kitu cha kunigombanisha na huyu. Sidhani kwanza. Hata kwanza sitaki kutabiri hivyo vitu. Maana hivyo vitu ndo vina huo ni kama shetani.
Wewe ni kama shetani, tumkemee mbali.
Kwa hiyo sitaki na sitaki hicho kitu kitokee. Mimi nataka mimi na yeye tuelewane tu bwana, yeye tufanye kazi tu basi. Labda kifo kije kitutenganishe tu basi.
Moja kati ya vitu ambavyo vinapelekeaga watu kazi zao zisiendi ni kuto kusambaza kazi, alafu kusambaza ile kama nadhani mmenielewa.
Kushare.
Kushare, yeah. Wanasababisha kwamba ndio maana inasababishaga kazi zisiendi na kazi zisionekani sana kwa mashabiki. Hiyo hapo ni sababu kwako.
Inaweza ikawa sababu. Kwa sababu wewe unapiga kazi, unaweza kumpelekea. Tuseme basi nimepiga kazi na kwambia mwanangu wewe hii kazi yangu share basi au sambaza. Unasubiri nimetoka, imeisha hiyo. Au sometimes unapeleka hata kwenye makompyuta hapo kwenye ma studio.
Kwa makompyuta.
Unamwambia mwanangu wewe mtu.
Afu hayo maisha kama ya zamani Nepa Nepa aliyapitia.
Yaani hadi hayo maisha yamepita, tumeyapitia kwa sio kusema yaani kuna siku kwanza tumetembea kuanzia asubuhi ile siku mpaka jioni mvua imetunyesha.
Nimeyapitia sana.
Yaani tunasambaza kila kompyuta napeleka kazi. Oya, tuna kazi hivi.
Mnapea kazi.
Ili mradi tuone kama kazi inaweza ikaenda sawa. Kwa hiyo lakini sasa unakuta yule mtu umempa ile kazi, umeona? Yeye tu anasubiria umetoka tu, hata kuplay haja play. Umeona? Umeenda imeisha hiyo.
Imetoka.
Wewe unakaa na imani, kumbe kule hajafanya lolote. Bwana ndio hivyo jamani, kikubwa tu bwana, mimi napendaga kusema kitu kimoja. Sawa, sometimes tunaonekana hatuna akili, ni vichwa maji sawa. Ila hii ni kazi, inabidi tusaidizane.
Kweli.
Ukiangalia hiyo kazi support, Una simu kubwa. Bwana, ingia kwenye simu yako pale, andika Keros the Music pale. Fanya kazi, zipo kazi zetu ziko pale kwenye hiyo account.
Kweli.
Sambaza. Ukitaka na kazi za kizamani, Ishaka TV ipo. Ukiandika pale kazi zipo za zamani.
Kuna moja inaona inaitwa Petro
Petro.
Entertainment.
Hapo
Mbona stoka?
Ya wapi hiyo?
Petro Entertainment hii hapa ameposti movie fulani ambayo inaitwa Nepa Nepa Kabambo pamoja na Dorcas. Alafu ina viewers 30.
Tuone kwanza. Tuone kwanza maana hata channel sisi hatuijui.
Ya channel kama vile yes ndio Keros.
Hiyo ndio Keros.
Hapana. Huyu ameiba tu. Clip. Hii clip ina viewers K5.
Alafu miezi 5.
Huyu ni mtu tu amechukua afu na akaposti wala hatumjui. Subiri kuonyeshe. Hiyo ilitembea
Hiyo ilitembea lakini ndio hiyo hapo ni yenyewe.
ni yenyewe, lakini huyu jamaa yani amekata tu kipande anaweka, anatafuta viewers naye.
Maana hiyo imetembea sana, imetembea.
Ndio.
Hivi urahisi uko wapi kwanza katika Yale maisha ya nyuma ya kwenda umetoa kazi unaenda unatoa kwenye studio, na haya hapa maisha ya kusema kwamba tumefanya kazi tumeweke YouTube, urahisi mnyinyi mnaona uko wapi?
Kwenye media.
Kwenye media. Asa.
Hii hapa ya Dorcas wa Elocho Nepa Nepa Kabambo kimewaka Keros da Music ina K5.3
Emton. K5 Nepa Nepa na Kabambo.
pamoja na Dorcas. Hauioni? Umeiona?
Eh bana, imetoka tena.
Leta nikuweke. Hii, jamani natafutia wapi?
Hainistui.
Imetoka tena. Kama
Da. Kwa hiyo ndo hivyo.
Dorcas.
Inabidi watu tuwe tunasaidizana tu kusambaza kazi.
Kwa hiyo sasa hivi tuna maisha ya support yamekaa sasa hivi. Tuna imani sasa ya kutoboa.
Cha msingi.
Mimi naipinga hiyo. Nepa tuwekane wazi. Mambo ya support mimi naona kwa upande wangu. Kama Nepa wewe unaona iko sawa, iko sawa. Kwa upande wangu labda hapo mbele.
Hivi meneja anaweza kukufanya usifanye kazi au usiendelee na kazi?
Hii hapa.
Au meneja anaweza kukufanya wewe usitoboe kwenye maisha?
Yani vyote anaweza, yani vyote vinawezekana kwa manager.
Vinawezekana. Kwa hiyo kumbe support muhimu.
Kwa sababu sasa yeye kama ni meneja ameshaamua kufanya, kama amekuwa meneja wako sawa, akishindwa kutoa yani
Pesa.
maokoto mawe, kitu mapene, amekataa kutoa kwamba ufanya kazi, wewe unazidi kutulia tu.
Mawe haya.
Unatulia, watu wanasubiria kazi, unatulia na yeye na unatulia kwanza, akituma hela ndo niende kufanya kazi. Hata mtu anaweza akaja, wewe njoo nikushirikisha tufanye kazi. Naweza nikamkwaza meneja wangu. Siji. Umeona?
Sasa hapo unatokaje?
Huwezi kutoka, si umeona? Sasa hapo yani wewe kama wewe utajuli, yani unazidi kukaa, unakaa tu. Hamna kazi.
Maokoto pia ni muhimu.
Maokoto ndo muhimu kwanza. Chanzo, yani kitu cha kwanza maokoto, mawe. Kipatikana baba. Kibunda. Kibunda kikipatikana mambo yanakuwa sawa.
Unajua kuna kipindi fulani cha nyuma skendo ilienda kwamba Nepa Nepa amefeli kwa sababu ameoa.
Hiyo mada naisikilia kwako.
Umesikia? Mimi nimeshaisikia sana. Na miongoni mwa sehemu ambazo nimeisikia kidogo ni maeneo pale stendi.
Wapi?
Stendi kwetu pale. Nadhani umepapata.
Unajua kila mtu ana laki. Kila mtu anaongea ya kwake. Na maneno ya kuambiwa, wanakuambia jumlisha na ya kwako.
Na kwako.
Na ukitaka kupata habari kutoka kwa mtu fulani anaongelewa 1 2 3, mtafute, mweke chini gisi tulivyo hapa, piga story 1 2 3, atakwambia. Kwa hiyo unaniisha ongea. Kwa hapa tu ni meneja wetu ajiseti mawe freshi, zikiingia mambo yanakuwa freshi.
Unyama.
Lakini kwenye game tupo na kazi tunatoa. Sema sasa na nyinyi mamedia mnaelemea sana upande wa wasanii wa muziki.
Wa mziki. Hiyo sio kweli.
Mnatusahau sana.
Hivi comedy gani ambayo ya kwako wewe ambayo inakukumbushaga kila ukiona hivyo atasema lazima ni fight? Yaani comedy yako ambayo kwanza moja unaipenda.
Nyingi tu. Zipo nyingi, hakuna ninayochukia. Komedi zangu zote nazipenda.
Zote.
Zote.
Moja kati ya hivi hii hapa ya Kabambo ni kama ya ngapi wewe na yeye kuicheza?
Kofi ya mke wangu. Bro, tuishacheza video nyingi.
Nyingi sana.
Ni nyingi kweli.
Tuishacheza video nyingi. Tuliwahi kurekodi mziki wa Lukichwa haikutoka. Dilope katubania, comedy za ojo nyingi.
Nyingi.
Yaani bro, ni kazi nyingi tuishafanya na Kabambo. Maana hatujaanza leo. Ni tangu kitambo. Tangu kitambo yani mambo ya kwanza kipindi hicho walikuwa wanashuti na masimu watu wengine.
Kweli.
Wakuta watu wanaenda kabisa location, akina Pamela wangali wanasikika kipindi hicho.
Yeah.
Angali mwigizaji. Tangu kipindi hicho. Yaani tulianza kitambo sana.
Kitambo. Okay, twende tuwaambie sasa watazamaji wanaokutazama sasa hivi, wewe kama Nepa Nepa, unaweza ukawafikishia ujumbe gani?
Kuhusu kazi zangu.
Yaani wewe sasa chochote ambacho watazamaji wakisikilize kutoka kwako.
Wazidi kufuatilia kazi zangu kwenye channel ya Keros da Music. Kazi zipo pale.
Kwa zile kazi zote ambazo zimepostiwa pale, ile kofi ya mke wangu ndio imetembea. Hizo zingine hazikutembea kwa sababu gani? Media mnatupilia sana. Na hiyo hapo tulifanya jitihada sana ya kusambaza linki sana.
Lakini mimi hujanisambazia.
Unasikia?
Mimi hujanitumia, kwa hiyo usinilaumu.
Oh, miaka yote hata simu ya bure ulikuwa unipigie. Mpaka sometimes nikikupigia simu unauliza nani?
Kwanza nilivyokuona tu nimestuka.
Sasa hata nikikusambazia linki inakuwaje? Utajua tena hii linki ni ya nani?
Umeona?
Unaelewa?
Yeah.
Lakini media ndio inamvusha msanii pia. Unaona? Maana naweza nikawa naandaa location.
Kweli.
Mfano naenda Makere, Kigoma, Bujumbura, popote pale. Unasikia? Hata nyie media mna Nepa Nepa na shoot sehemu fulani. Mnafika pale mnachukua matukio, mnahoji 1 2 3, kazi itakuwa hotelini. Nawaambia tayari huku mashabiki washajua Nepa Nepa ipo location.
Kuna mahali yupo, yeah.
Unasikia? Na kazi yake itapatikana tarehe fulani kwenye channel yake Rosda Music. Ushaelewa? Kwa hiyo tuwe kuweka pa watu kama wote waishaipata.
Na anaipata.
Tuna mashabiki wengi Marekani. Kuna wengine wanatutafuta wajui watatupataje. Mpaka kuna watu wengine ambao waisha tapeli pesa za watu kupitia jina zetu, foto za kwetu, anachonga na mtu management huu tayari ishaenda
Hiyo ishatokea sana.
Sana sana hiyo inatokea.
sana.
Na sasa kwa sasa hivi tunatakiwa tu basi tuwakomoete.
Yaani
Tunaweka namba ya simu. Yaani kama ni mtu anataka kutusupport au anataka kusaidia au anataka hata zawadi ya kazi ambazo tunafanya nini, unaweza ukatutafuta kwenye namba 07 65 88 23 04. Hiyo namba inapatikana WhatsApp kila dakika.
Kila dakika.
Yaani kwanza hiyo haikosekani WhatsApp. Yaani 07 67 88, wewe nimekosea. Sifuri ni haya nimekosea.
Umeshakosea.
07 65 88 23 04. Yaani hiyo namba bana, wao wanatutafuta hapo.
Wanatafuta. Ili mtapatikana hapo.
WhatsApp ipo.
Watupe hata soda basi.
Inapatikana.
Watu pata soda. Sawa bana, nani neno la mwisho kwako wewe sasa Kabambo au Bambo? Before tuja sign out, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wanaokutazama sasa hivi, mashabiki zetu sisi wa KASACO na mashabiki zako wewe wa Keros?
KASACO TV.
E bwana, sasa niwaambie kitu. Kama mtazamaji unafuatilia KASACO TV, mi nakuomba tu ujue kitu kimoja, ukifungua tu ushare na ucomment na usubscribe, wanasemaga hivyo subscribe, hivyo. Kwa hiyo jamani, sisi bado tunatafuta bana. Kwa hiyo inatakiwa mtujali na sisi vijana wenu tupate angalau hata ya soda au ya sabuni pale. Hey, kwa wanaonitazama au wanaofuatilia KASACO TV, jamani, tuungane mkono tuwe kitu kimoja.
Kimoja, gacho.
Hey.
Sawa bwana, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Naitwa Alex Ali 26. Hiyo hapo ndo kodi ya nyumbani. Wanakuambia nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Nilikuwa na wanangu wa nguvu Nepa Nepa pamoja na Bambo ambao tulianza nao na sasa hivi tumeenda kuhitimisha nao kipindi hichi chetu.
Ndio.
Bana, kama nilivyokuambia bado usisahau tu kusubscribe na kulike na kucomment hapo ili tujue nini tunafanya na tujue nini tusifanye. Ulikuwa nami mwanzo mwisho. Ngoja kwanza tumalize kipindi chetu kama hivi yani.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya K.T.S inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal sheet. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.